Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa kafa. Wassalatu wassalam ala al-habibi Mustafa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, tunaendelea na Surat Al Kahf na tulikuwa tukizungumzia katika ayat za 70 na huko mpaka tukafikia aya ya ngapi? Ya 78, na tumesema yale yaliyotokezea baina Musa alayhi salam na al-Abd Salih ambayo ni Khidr na safari zao za kupanda safina. Hapa imetumika neno safina, yani jahazi, mara tatu na mara moja katika Nuh, mara nne katika msahafu mzima imetumika. Wakati neno jingine linakwenda sambamba na safina, fulk, imetumika mara nyingi, karibu mara 15 katika aya mbalimbali. Na kutokana na maelezo, hata ukaweza ukajua kutokana na maelezo ya Qur'ani unaweza kujua kama safina ni jahazi iliyokuwa ndogo labda kama ukubwa kidogo kuliko mashua, ambayo jahazi ni kubwa zaidi. Na dalili hasa istinbat kutokana na kwamba safina labda ikawa ndogo na fulk ikawa ni kubwa, kwa sababu safina imetajwa kwamba ni kuliko kuogopa Musa kuzamisha watu chombo kidogo. Na dalili ya pili, wama safina fakanat limasakina, kwa ajili ya maskini. Kwa hivyo chombo cha maskini daula mnyonge inakuwa haliendi, si kubwa, ni kitu cha maskini kinakuwa kidogo. Halafu pia yaamaluna fil bahri, wanafanya kazi katika bahari, itakuwa kazi ya kuchukua watu kidogo ama kazi ya uvuvi. Kwa hivyo ni safina inaonyesha ndogo. Safana bimaana kama upepo unapochukua mchanga ukakwaruza ukachukua katika ardhi, kadhalika bahari inapopita kakata maji vile ikaitwa safina. Wallahu alam, kama unavyosema sharh, kwa nini ikaitwa safina? Lianna tasfunu ala albahr na fulk, kwa sababu kama kitu kullum fi falakin yasbahun, kama duara round shape inapokuwa kama meli au jahazi kwa kubwa inachukua shape la kufungika juu na ikafanya tumbo katikati kama shape ya fulk, hasa kwa ajili ya biashara. Wala kama utaona katika siyaq maelezo, context ya maelezo sana, fulk inakuwa nini? Anna hamalnahum fi fulk almashhun, fulk kwamba inapakia bidhaa. Na mara nyingi inapozungumzwa fulk ni kwamba kwa ajili ya biashara na watu, basi idadi kubwa kama meli, ma ocean liners, haya inaweza kuwa inaingia katika kauli nini, fulk. Na mara moja imetumika neno jaria, hamalnahum fi jaria, bimaana meli pia au jahazi. Na mara nyingi inapotaja kufulk inaonyesha neema za Mwenyezi Mungu juu ya binadamu, na katika kutaja fulk mara nyingi inahadhirisha, tukikuzamisheni mtafanya nini? Mtarudi kwa Mola, na kuhadharisha kutokumshirikisha Mwenyezi Mungu. Taib, almuhim tukaona kwamba baadaye ikisha kamua kijana huyu, aya za jana tulizosoma, akaambia umefanya jambo baya sana kwa kumua mtoto, nilikwambia utaweza kustahimili mimi, nisamehe. Lakini akatoa ahadi kwamba qala in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni qad balaghta min ladunni udhra, nikikuuliza juu ya chochote baada hapa tena basi fala tusahibni. Mwenyewe kaweka ahadi na kwamba tuna itakuwa basi musahaba wetu kwenda pamoja.
Kila mmoja atakwenda na njia yake. Halafu ikisha qad min ladunni udhra fantalaqa, ikawa mara ya mwisho wakawa wanakwenda katika aya 77, a'udhu billahi minash shaitani rajim, fantalaqa, ikisha wakatoka wakaendelea na safari zao, hatta idha ataya ahla qaryatin istat'ama, qaryatin, ahla qaryatin, halafu istat'ama. Na pamoja unapounganisha, inapokuwa kuna tanwin kasratain, halafu ikaja hamza tuwasil, hamza alif, kwa hivyo unaitia ni, unasema nini? Ahla qaryatin istat'ama, hatta idha ataya ahla qaryatin istat'ama ahlaha. Mara nyingi dhammatain ikija kama unataka kusimamia, alafu ikafuatia kuna alif, unaitia ile tanwini ya qul huwallahu ahadun, alafu inaanza Allahu, qul huwallahu ahadun Allahu. Ukisimama sasa qul huwallahu ahad, ukisita ahadun, tanwini inageuka ni ahad, halafu unaanza Allahu samad. Mara nyingi hapa kuna alama kusimama, hatusimami sisi. Qul huwallahu ahad Allahu samad, usharibu maana ushatoka nje kabisa, kwenda mbio spidi. Kwa maana kusoma kwa nguvu, kwa spidi kubwa kunasababisha mtu kusoma ovyo ovyo, ikatoka yale yaliyokusudiwa na aya kinyume na yale yaliyokusudiwa. Kama unakusudia kuwasil, kuendeleza, qul huwallahu ahadun Allahu samad, unasema qul huwallahu ahadun illahu samad. Ukichanganya qul huwallahu ahadun illahu samad, qul huwallahu ahadun illahu samad, au qul huwallahu ahad, ionyeshe kuna gap ya kusimama baina ahad na kuanza Allahu, au sio? Qul huwallahu ahadun illahu samad. Kadhalika hapa ukisimama ukisema idha ataya ala qari ala idha ataya ahla qarya istat'ama ahlaha, na ukisoma kwa pamoja ahla qaryatin istat'ama. Fantalaqa, akaenda hata idha ata, alipokuja kwenye ahla qarya, watu ahli ni watu mbalimbali, familia mbalimbali katika qarya. Istat'ama, wa wawili talabu ta'am, talaba at'am minhum, ameomba chakula kutoka kwao. Ahlaha, na inaonyesha wengi wamekwenda kwa huyu na kwa huyu na kwa huyu, na kila mmoja anamgeuzia uso, hata kumpa chochote. Fa abau yaba, kukataa, Fa abau, wakakataa, an yudhayifuhu, an yudhayifu, kuwakaribisha wao, huma wao walikataa kuwakaribisha wao. Fawajada fa, hajenda sana baada ya kuhangaika hangaika kuuliza uliza pale wakakuta, fawajada fiha jidaran yuridu an yanqadha, fawajada fiha jidaran yuridu an yanqadha, wakaona katika hii qaria jidar, ukuta, yuridu an yanqadha, yuridu an yanqadha. Alirada, tunaposema yuridu inatumika kwa ajili ya mtu mwenye akili yake, mwenye kuweza kufikiri, ndio mwenye kutaka. Alirada min almufakkir alinsan, sio? Sasa vipi ukuta unataka kufanya wenyewe, kwani binadamu nyama Kwa hivyo ndio wengine wakateta tafsiri kwamba ndio kwa sababu ikiwa ndio katika harakati ya kutaka kuanguka, inaonyesha mshanza kukaa upande au mpasuko, yani ndio maana kwamba kama yuridu yankadha, lakini la alirada. Hata sasa almudaqiqun, wenye kupenda kuchunguza mambo, wakaona kwamba nini haiwezi kwa nini litumike yurid, basi ina maana sana hadha, kwa sababu ikiwa ni jamaa, kitu kisichoishi kina hisia. Naam, kama alivyosema Mtume sasa tuambia kwamba kila kilichoumbwa kinamsabihi Mwenyezi Mungu, kinamhamid, kina ilmu, kinajua kila kitu. Tunajua sisi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, sallallahu alaihi alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inni la a'rifu hajaran bimakka, mimi najua kuna jiwe mbali Makka, kana yusallimu alayya kabla an ub'ath, tena kabla hata sijapewa utume yuko nikisalimia. Na halafu tunajua kisa Mtume sasa aliofanyiwa member ile hanini jidhi, hanini alisikia hanini jidhi, kile kigogo alichowekewa alikuwa akipandia ili awe juu akiwahutubia watu, alihisi kusikitika kwake na kunung'unika kwake, akakikumbatia akakinyamazisha, kikanyamaza. Na yote katika hadithi sahihi Bukhari na Muslim. Naam. Na mawe katika mikono yake ikawa inamsabih. Samia Rasulullah tasbih alhasa fi yadayhi, samia Rasulullah tasbih alhasa fi yadayhi, amesikia Mtume sallallahu alaihi wasallam mawe yakisabih katika mikono yake. Na Sheikh Sharawi anasema mtu asije akasema sabaha alhasa fi yadi Rasulillah, kwa ajili ya mkono wa Mtume tu basi kasabih. La, inasabih hata iko katika mikono ya kafir. Mawe inasabih na kila kitu kina wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, hakuna kitu isipokuwa inamsabih. Na zamani tulitoa kisa cha shekhe mmoja, kisa hichi nimekipata kwa Shekhe Sharawi, anasema kwamba shekhe kakaa anatoa darsa, halafu kisha mara kikamkaa kipisi pale, akageuka huku na huku, maana karibu na sehemu ya nje ya msikiti kuna sehemu mchanga, akataka kutema, akaona bora ameze. Wanafunzi wakamuuliza shekhe, vipi mbona? Akaambia, wallahi nimekaa kila nikitaka kulitoa likohoa, basi nikiona mawe yanamsabihi na mchanga unamsabihi, nikaona bora nirejeshe ndani. Basi akaendelea darasa, kijana mmoja na mara tu akatema kohoa lake. Sasa shekhe, yani darasa yote nilikupeni bado unakwenda kufanya kosa kama hiyo. Kwa nini ukafanya? Akaambia, wallahi mimi kila nikiona mawe nasabih na mchanga unasabih na koo langu nasabih, yalla watajuana kwa msabih kwa msabih pamoja. Subhanallah. Kwa hivyo kila kitu kinamsabihi Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo unaposema kwamba ukuta unauna unapiga kelele kwamba utakuvunjika, inaleta maana, na hasa kwa sasa ikawa nyama binadamu wanafanya dirasa katika samaki kwamba wanajaribu kujifunza lugha ya samaki kama nyangumi na wengine ndege, nahl, wana lugha zao wanazungumza baina yao, kupiga piga mabawa vile na kuzunguka mizunguko ya duara au namba 8 ni aina ya mizunguko ya kuna kupeleka information kwa wenzao. Wameona pollen katika mti fulani, katika majani fulani, wanatoa habari, wakienda wote wanaruka mpaka pale, direction, masafa, kila kitu wanatoa katika mazungumzo yao. Na nahl, binadamu amejifunza mambo ya radar na mambo ya sonar technology na ecosystem zilizo kutokana na popo, au sio? Kwa hiyo binadamu anajifunza kutokana na vitu waliokuwa chini yake ili wapate elimu ya kuendelea juu. Kwa hivyo hapa istat'ama ahla fa abaw an yudhayifuhuma fawajada fiha jidaran yuridu, unataka an yanqadha, kwa kuporomoka, unataka nini? Kuanguka ule ukuta. Faaqamahu, basi akausimamisha akautengeneza. Bila shaka aliurejesha ukuta kwa aina yalopewa ilmu min ladunhu min Allah, ufanye namna hivi na hivi na hivi, bila shaka kwa mpangilio. Kama pale katumia ilmu ya architectural information na knowledge, namna alivyofahamishwa na Mwenyezi Mungu. Na Musa anatizama tu, faaqamahu peke yake, sio faaqama akamsaidia, faaqamahu aya wazi kwamba peke yake akanini, akausimamisha ukuta. Na ukuta wenyewe kama tunavyojua baadaye tutaelezea tuposoma aya yake. Faaqama. Lakini sasa yani Musa akasema qala law shi'ta latakhadhta alayhi ajra, law ungelitaka, kwa namna walivyoona watu wenyewe, watu wabaya hawa, hajataka kutulisha, hajataka kutukaribisha, na leo unawajengea ukuta. La, bora ungelitaka la khatta alayhi ala hadha al-amal, ungelichukua nini ajra, malipo yako. Kwa wamekataa kutukaribisha, basi ungelichukua ujira. Qala hadha firaqu baini wa bainik, hapa tena itakuwa ndo nini? Ndo kufarikiana baina yangu mimi na baina yako. Taban ukitizama Kwamba Musa alipomwambia in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni, wa'd, ahadi kaitoa kaiweka, na ahadi ya mtume haiwezi kwenda kinyume. Na unapompa ahadi wale watu wenye kujua nini maana ahadi, khalas, hata ikitokezea kwamba unataka kubadilisha, la, siwezi. Muakhadha mara moja, ihtiramu ya huyu mtu alipewa ilmu na Mwenyezi Mungu. Mara pili la tuakhidhni, mara pili basi hajaweza kusema la tuakhidhni mara pili, ila nini? In sa'altuka an shay'in ba'da fala tusahibni, fala tusahibni, kaleta mwenyewe Musa. Kwa hiyo walipokuja akauliza mara tatu, sasa hivi kama ungelitaka ungelichukua ujira, iliyobakia ni kumtizama ya mwisho wa safari yetu hapa. Lakini pia nami sitaki kukuondosha bila kukupa habari, nataka kukuelezea yale yaliyotokezea kutokana na vitu vitatu. Qala hadha firaqu baina wa bainik, umeniambia la tusahibni, na mimi nakwambia hadha firaqu baina wa bainik. Hapa ndio utakuwa ndio mwisho ni kufarikiana baina mimi na wewe, lakini mufaraka uwe mzuri bila kugombana, bila kuwa na chochote undani. Lakini hapa kwa sababu wewe mwenyewe umeniambia, kwa hivyo nitakwambia ili nini uridhike kwamba yale niliyofanya sijayafanya bure. Hadha firaqu baini wa bainik saunabbiuka bitawili ma lam tastati alayhi sabra. Hawa mitume na watu wa Abdul Saleh, watu kama hawa wanapenda kufuatilia na kutekeleza ahadi zinazokuwekwa. Aufu biluhud, ya alladhina amanu aufu biluhud. Tunahimizwa katika aya ya Qur'an, tekelezeni, mmechukua ahadi nzito, mmechukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu. Anahimiza sana kwamba watu wasivunje ahadi zao. Kwa hivyo hapa hadha kalam ya firaq lilKhidr hajatoka kwake, bali imetoka kwa Musa. Na wewe kusema fala tusahibni, usinifate tena, usinichukue katika musahaba yako kuwa pamoja na wewe, ikiwa kaona haya. Lakini hizi ndio adabu suhba, lazima zitekelezwe. Wanapoachana kila mmoja hana undani kila mwenziwe, na ili kumridhisha zaidi kaambia usiogope, hadha firaq baina wa bainik, lakini kamwambia ni saunabiuka bitawili ma lam tastati alayhi sabra. Tutaelezea tastati na mwisho kule kuna tasti. Tayib, nitakwambia saunabiuka. Na naba siku zote ni habari muhimu. Khabar ni habari nyepesi, naba habari zilizokuwa aham min alkhabar. Saunabiuka, nitakuelezea bitawili, tafsiri, tawili ruya, tawili kisa yote tawili. Kwa hivyo bitawili nitakuelezea, nitakwambia au hakika nini, ma lam tastati alayhi sabra, yale ambayo hukuweza kuyasubiria. Ndio kaanza ama safina tu, ama kuhusu chombo hichi jahazi, fa ilikuwa fakanat, safina ilikuwa limasakin, kinamilikiwa na maskini, wala si mmoja wale yahmaluna fi albahri, wanafanya kazi za baharini, kazi zote za baharini, kuchukua abiria, kuchukua vitu vyao, mizigo na nini, wanajipatia chochote. Na ikiwa ni masakini, chombo cha maskini kidogo kinakuwa fi bahari. Fa aradtu an aibaha, nikataka kuitia aib, kuitia ubovu, kuitia illa. Fa aradtu an aibaha, nikataka mimi za kuiharibu kusudi, kusudi ataka kuiharibu. Neno la kwamba nini kitu kukiharibu kajipachika mwenyewe Khidri. Fa aradtu ana, tukampea hii na jingine lilokuja baadaye kuhusu jambo la rehma na khair, kalinasibisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mambo madogo madogo haya maulama wameyatazama katika kila neno na tafsiri, kwa nini neno hili limetumika, kwa nini lisitumike, kwa hikma kubwa, kwa sababu haya maneno Allah, hakuna ubovu, hakuna kukosea, hakuna kila kitu kina maana yake. Fa aradtu ana an aibaha, kukitia ubovu, kuliharibu maksudi. Fa aradtu an aibaha wa kana waraahum Na kulikuwa nyuma yao, biqasdi mbele yao. Mara nyingine lugha inatumika waraahum, yani kwa kisa nyuma yao itafuatia nini baada ya kisa, lakini hasa huko mbele wanakokwenda. Wara bimaana amamahu, wakana waraahum, na huko nyuma yao bimaana huko mbele yao, malikun, mfalme, ya'khudhu kulla safinatin ghasba, bilghasb, anachukua chombo kwa nguvu. Inakwenda pengine haona watu wanapeleka na mwenye chombo hajui kama kuna mfalme dhalim ananyang'anya watu, au pengine ndo kwanza mfalme kakaa mpya na kwenda kule, au ndo kwanza kakusudia kulifanya jambo hili. Mwenyezi Mungu anamwambia iharibu ili inaposogea kule iwe nimejaa maji. Akiona chombo leo nusu maji nusu, sikitaki, nataka chombo kinakwenda kinakata maji. Kwa hivyo kana warahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba, sawa. Falatwa naibaha, ikataka kuitia ubovu. Wakana warahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba, kuna mfalme anachukua majahazi ya watu ilikuwa nzuri kwa jeuri. Ina maana ujue mwenyewe kimetokezea nini, kukitia aibu, kukitia ubovu ili kizame, itamfanya mfalme nini? Ile sitaki. Khalas, ndio maana yake. Sawa, ina maana hivyo kwamba nini, si kila kitu lazima uambiwe. Katika fasaha ya lugha unapozungumza, mara nyingine unakuta tabir tofauti na kile unachokusudia, lakini ile inakupa maana ile iliyokusudiwa. Fi'atun tuqatilu fi sabilillah, fi'atun kundi, tuqatilu fi sabilillah, inapigana kwa njia nini? Ya Allah. Unategemea wa fi'atun tuqatilu fi sabili shaitan, au sio? La, wa ukhra kafira, wa ukhra kafira, lakini wa ukhra fi'atun ukhra tuqatilu fi sabili shaitan, na kundi jingine nini? Kafir, yani napigana kwa njia ya Allah, la kwa njia ya shetani. Kwa hivyo mwenyewe unaweza kujua nini kilichokusudiwa, na mara nyingi Qur'ani inakuja taabirat kama hivi. Kwa hivyo hapa kenda moja kwa moja, wa ama alghulamu, ama kuhusu kijana huyu, yule kijana, fakana abawahu mu'minain, walikuwa wazee wake Waislamu waumini waliokuwa nini, wazuri kabisa, wenye kumtii Mwenyezi Mungu. Fakhashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra, fakhashina, tukahofia, an yurhiqahum, irhaq, kuwachosha, an yurhiqahum, huyu mtoto akiwa mkubwa kidogo, tumngojea afike baada ya miaka mitatu mingine au minne, ataanza kuwatesa wazee wake, awapige, awafungie milango, afanye nini, Na vijana wengi wanafanya kwamba wazee wao wanafanya hivi. Fakhashina, tukaogopa sisi pia hapa, an yurhiqahuma, awatie irhaq na machofu na kuwatesa, tughyana, kwa dhulma, wa kufra na kufru, akawapelekea wazee wao nini, kuwatia hofu mpaka wakamasi Mwenyezi Mungu, akaingia katika kufru. Anza kwa nimuone mtu asali hapa, nimuone mkufuru huyo Mungu wenu, kama mtaki nitakuchinjeni kisu, nitakukata kidole, wanafanya maanake chochote mtoto madhari kwa hali kama hii. Na kuna visa vingi sana vya watoto namna gani walivyowatesa wazee wao, na kila siku tunarushiwa, tizame huyu mtoto wa kiume anampiga kwa kumwelekeza mkewe, anampiga mamake mpaka anatoa damu, mpaka akamfukuza katika nyumba, piga mateke mpaka na maguu yake kumrushia nje, nenda katafute pale ukae. Subhanallah, ikifika hali kama hii unaweza kupata picha kwamba ikiwa huyu kijana akapewa habari Mwenyezi Mungu ili amchinje mtoto, fakhashina, tumeogopa sisi, an yuhriqahuma, kuwatesa na kuwatia nini irhaq, kuwahofisha nini, tukahofia kwamba nini asije akawapelekea wazee wake hawa katika nini, katika asyan, tughyan wa kufra, na katika nini, ukafiri. Faaradna an nubdilahuma, faaradna, tukataka sisi, an yubdilahuma rabbuhuma khaira minhu, an yubdilahuma, Tumetaka sisi kama maombi kutoka kwetu, tunamwomba Mwenyezi Mungu ayubdilahuma, awabadilishie wazee wawili hawa, rabbuhuma, mola wao mlezi, khairan minhu zakatan wa aqraba ruhma. Kama kwamba maombi yetu sisi, ya Rab, tutamua mtoto basi tunakuomba kwa rehema zako abadilishie apate mtoto mwingine alikuwa mtiifu kabisa, ili afurahi na wao wazee wafurahi naye huyo mtoto. Faradna an yubdilahuma rabbuhuma khairan minhu zakatan, atakuwa bora kuliko yaliyouliwa kwa utakaso, aliyetakasika zaidi, wa akraba ruhma, na yuko karibu zaidi kwa huruma na rehma juu ya wazee wake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atamjalia apate mtoto mwingine, mtoto yule wasahaulishe umaluni wa mtoto yule wa mwanzo. Tayib. Wa ama aljidaru fakana lighulamaini yatimaini fil madina wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma salihan faarada rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik wama fa'altuhu an amri dhalika ta'wilu ma lam tasti' alayhi sabra. Hapa kuna baadhi ya mambo tutatazama hapa. Wa ama jidaru, ama kuhusu ukuta huu, fakana ulikuwa lighulamaini, unamilikiwa na ghulamaini, vijana wawili wadogo, watoto wawili, yatimaini, mayatima fil madina. Lahidhu hina limetajwa Madina, imetajwa nini? Almadina. Na kisa cha mwanzo kilipoanza wapi? Fantalaka hatta idha ataya ahla qarya, ahla qaryatin istat'ama ahla. Tumekuta qarya kijiji au mji, halafu sasa hivi Madina. Tutazungumzia baadaye kidogo tu, tuipite kwanza hii, tutaelezea. Lakini hapa lilghulamaini yatimaini fi almadina wa kana tahtahu kanzun, na chini yake kulikuwa na kanz, treasure, hazina, lahuma, za wao watoto yatima, wamelishika wazee wao, lakini amezifukia wazee wakajengea ukuta, na watoto wadogo. Tahtahu kanzu lahuma wa kana abuhuma, na walikuwa wazee wake wawili saliha. Tizama inapokuwa wazee wema namna gani Mwenyezi Mungu anavyowahifadhi. Umar ibn Abdul Aziz, Khalifa Umar, khalifa wa tano katika uongofu, Khulafa Rashidun, alikuwa Khalifa ibn Abdul Aziz alikuwa na watoto 10 na ngapi sijui, kiasi gani ameachia dinari chache tu, yani kila mmoja kama ataondokea na nini na urithi wake, sijui dinari 5 dinari ngapi, Allahu alam. Halafu anaambiwa umeachia nini watoto wako? Maanake ufalme wote kina Ibn Marwan, Ibn nani, wale watoto wafalme wale waacha maalafi alafi ya madhahabu na madinar na nini, watoto wanarithi tu mali. Ama yeye anaambia sijaachia chochote ila taqwa Allah, nimeachia urithi wa Mwenyezi Mungu. Kama ningeliwaachia mali ile wakenda wakazipoteza, zikawatia tughyan na dhulma, wakenda wakazichezea wakafanya maasi, mimi ndio tukaibeba maasi. Lakini watoto wa kheri Mwenyezi Mungu atawatazama kwa kheri zake, kwa rahma zake. Kwa hivyo watoto wale wote walikuwa mahafadhi Qur'ani na watoto kina nani sijui Ibn Abdul Malik, Ibn Marwan, Ibn nani, hawa wote waliona watoto wao walikuwa wakizurura wakiomba wakati mwingine, subhanallah. Kwa hivyo ukiwa unataka wewe unaogopea watoto wako kwamba wapate malezi mazuri baadaye, uwe mwema na mwenye kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atabeba jukumu hilo. Na Mwenyezi Mungu anatupa dalili ya jambo kama hili kwamba wazee wakati mwingine wanakuwa watu wazima, wanafika watoto wao bado wadogo, ikiondoka mimi duniani nani atatazama watoto wangu? Mwenyezi Mungu anatutamini kwa aya kama toka katika surati Nisa, kama aya 9 inasema, waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alayhim falyattaqu llaha waliyaqulu qawlan sadida. Subhanallah.
Na waogope kwamba hao watu kama wewe unapokuwa na watoto mayatima dhaifu, basi ogopa pesa zao unazozitia, kwa sababu utakuja siku wewe ukapata pigo na wewe ukamtunza. Basi ikiwa hivyo, aya inasema hasa kukamilisha habari za mayatima na mzichunge mali zao na nini, msije mkazitumia kwa ovyo mkawaharibia maisha yao. Waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim, waogope wale ambao watakaowacha nyuma baada ya kuondoka wao duniani, dhurriyatan, vizazi, dhiafan, madhaifu, fa khafu alaihim, wakaogopea sijui itakuwaje, wataishi vipi, watapotea. Falyattaqullah, wao basi wamche Mwenyezi Mungu, wamogope Mwenyezi Mungu. Waliyaqulu qawlan sadida, na waseme maneno yaliyo sawa, maneno ya kheri. Mwenyezi Mungu bila shaka atatazama watoto wale. Tayib, hapa katika aya hii, wakana alghulamaini yatimaini fi madina wakana tahtahu kanzun lahuma, na kulikuwa na kanz, khazina yao watoto wale. Wakana abuhuma saliha, na wazee wao wawili baba na mama walikuwa wema, salihin, walikuwa watu wema. Fa arada rabbuka, jambo jema na kuwatengezea hao kwa ukuta wao uli usivunjike, watu wakaja wakaona mali wakanyang'anya. Jambo hili rehma kutoka kwa Mola, Kwa hivyo kamrejeshea Mola jambo hili. Farada rabbuka, sio faradna kwa jisifu sisi ndio tuliotengeneza. Farada rabbuka ya Musa al-Khidr, farada rabbuka, akataka Mola wako an yablugha ashuddahuma, ili wafikie nini? Ujana wa kuwa na nguvu shadid. Kuna neno rushda na ashud, ashuddahuma, wafikie umri uliokamilika wa kuwa na nguvu kamili na kufikia rushd, yani kuna husnu tasarruf, ili waweze kutasarruf vizuri, ili watapokuwa na mali zao wanaweza kuziendesha wakajiendeleza katika biashara zao. Kwa hivyo wanapofika ashuddahuma, kwa wako tayari wa kuweza nini, kuweza kubalighi na kuweza kuzaa watoto, wakawa na masulia na majukumu. Farada rabbuka an yablugha ashuddahuma, halafu wayastakhrija kanzahuma, halafu waweze kuzitoa wao ile yastakhrija alifu almuthanna ya yatimaini, watoto wawili, kanzahuma, hazina zao, rahmatan, hii yote ni rahmatan min rabbik, kwa rehma kutoka kwa Mola wako. Rehma hizi amejalia mimi nije zangu msafara huu nifuatane na wewe Musa, nikuoneshe kwamba kuna mambo mengi Mwenyezi Mungu anawatengezea waja wake, na hili moja katika Mwenyezi Mungu alipopanga. Sababu umejenga bure, ungelichukua tukapata pesa kujenga ukuta tukala tukastarehe. Na ndio yale tusema kwamba wewe unataka kufanya kazi upate malipo yako hapa duniani, mimi nafanya kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Wewe umewasaidia watoto wa kike ukaondosha ukachukua maji, kisa katika sura Qasas, watoto wa Shuaib, mbona mmesimama hivi? Sasa hatuwezi kuchota maji mpaka watu wote watoke na wanyama wao, wakishaonyesha maji wakaondoka, sisi ndio tunachukua tunapeleka, tunachukua maji, wanachukua nafika jioni. Siku hiyo wamerudi mapema, vipi? Kijana mmoja mwema kaja katusaidia, katusogezea nini jiwe lile, tukachota maji, tumerudi mapema. Naam, wakaonyesha vinyama vyao. Kwa hivyo hapa hii rahmatan min rabbik, halafu akasema ma fa'altuhu an amri, hili jambo sijafanya mimi peke yangu. Ina maana process yote hii ya kufika pale na kuona ukuta, walipokuwa wanaelekea mpaka wafika kwenye ukuta, ngojea fanya nini, kusanya udongo, fanya nini, kujenga. Taban Mwenyezi Mungu hata amemfahamisha ilmu min ladunhu, kutoka kwa Allah, kwamba ukuta huu ufanye in such a way kwamba ukuta huu uchukue miaka kadha kwa mujibu wa watoto yablughu ashuddahuma, watafikia ule umri kwamba na akili zao timamu na uwezo timamu na kuweza kubeba majukumu, ule ukuta wenyewe utavunjika. Halafu wataona hazina, kumbe huku katika nyumba yetu hapo ukuta huu kumbe kulikuwa na mali yetu wazee wetu. Subhanallah. Yablugha ashuddahuma wa yastakhrija, halafu atoe kanzahuma, na yote rahmatan min rabbik. Wama fa'altuhu an amri, na mimi sijafanya yote kutokana na amri yangu. Dhalika ta'wilu ma lam, hayo ndiyo uhakika au maelezo au explanation ya nini, ma lam tasti alayhi sabra, jambo kuweza wewe kuyavumilia. Ukitizama hapa kauli iliyotumika yastatia, Innaka lan tastatia ma'iya sabra. Katika aya 67 qala innaka lan tastatia ma'iya sabra, innaka lan tastatia, hayo utakuwa nayo mambo mazito, inataka subra kubwa, na wewe istitaa, uwezo wa kusubiri unahitajika mkubwa kwa mambo utayaona. Imekuja neno tastatia na imekuja neno tastati. Aya ngapi? Aya 70 ngapi? 78, sio? Aya 78 tastati, ma lam tastati, amna tastati, yeye imepungua hapa. Halafu inakuja aya hii ya 82 tasti, na kila moja taban na maana yake, hajaja vile. Tastati ukamilifu, urefu wa neno siku zote unaonesha urefu wa kitendo na kikubwa. Jambo lenyewe istitaa, makdira ya kuweza kusubiri, inataka subra, uvumilivu mkubwa. Imekuja kwa ukamili tastatia. Umeona mambo mangapi yamekufika, na ya kwanza, ya pili, ya tatu imekuja hapa. Kwa nini? Ma lam tastati, na madha imekuja lam nafi fi almadhi, hukuweza kustahimili, lazima yeye itoke, lakini kuonesha kwamba tazama tabu ulilopata, jasho limekutoka kwa mambo uliyoona, ukakaa ukavumilia, ukaweka undani, hivyo kweli kaua huyu, mimi nitafuata na mtu aliua, tazama kenda kuharibia chombo chao, wale watafanya nini sasa hivi, wameharibia nini? La, lakini sasa baadaye je, ushajua kwamba ona chombo kile nimekistiri kisichukuliwe, wenyewe masakini watapata kuhangaika, wakachuma chuma pesa mbili tatu kila siku, wakaendeleza maisha yao. Na yule mtoto bora wale watu wema wakateswa na mtoto wao mwenyewe wakati wa udhaifu wao, na mtoto ndo ana nguvu, angeliwatesa wakaingia kwenye kufuru. Bora vile au bora Mwenyezi Mungu amuondoe yule kwa amri yake, na amri yake kitendo hichi sijafanya mie, yote amri ya nani? Ya Allah. Tawilu ma lam tasal, yote wama fa'altu an amri, sijafanya yote kwa amri yangu. Bora hivyo, bora abadilishiwe mtoto mwema, taban bora mwema. Taib, na kuhusu ukuta Madina, halafu kuna mali chini, na hawa kila nyumba tumepita, watu lum iliyokuwa katikati, watu laim, watu waovu, watu khabisi, watu mabakhili, watu kama hawa, chakula hata kukupa kukaribisha, hata kukaribisha, basi njoo kunywa maji, njoo pumzikeni hapa, mmechoka au nini, hakuna hata kitu. Adabu yao hawa, lao wangelikuwa malili wameona, unafikiri wangelipata kitu hao watoto? Na stati adabu wataziona hiyo, watoto watakuwa kubwa. Ah, kumbe kulikuwa na mali kule chini, wametazama. Tungelijua sisi tukavunja tukaiba usiku, ingekuwa hivyo. Imekuwa kama amewalipiza wale kwa kutokuwapa chakula, na wao wamewatia adabu wasiweze hata kuiona hiyo mali ya mayatima. Na hilo katika jumla ya rehma za Mwenyezi Mungu, sio? Subhanallah. Halafu kauli nyingine kwamba hii darsa tunachukua siku zote, wazee wanaokuwa wema Mwenyezi Mungu huwajalia watoto wao kwa wema, kwa sababu wazee wale wakiwa wema, katika jumla wema wao ni kuwalea watoto wao kwa njia anayopenda Mwenyezi Mungu, na watoto wale na kuombea dua na kutoa sadaka, haya yote na dua zako wewe, ya Rabbi wajalie watoto wangu dhurriyatan saliha, waombee wasali, waombee nini. Hizi dua hizi pamoja na sadaka unaotoa na zaka na amali zako njema na taa na kuepukana na maasi, kwa nini Mwenyezi Mungu asikujalie ombi lako akalikubali? Iko wewe uombe watoto wako, watoto kila siku na Mungu akulani wewe. Iko sio unamlani wewe mwenyewe, mama mtu baba mtu, kazi yako kulani mwanao. Na ndio ujinga uliokuwa kwa watu wengi wasiofahamu, laana watoto wao, na laana zinawafika watoto wengine, kwa sababu laana madha ishatoka mdomoni na ikikubaliwa Mwenyezi Mungu lazima ipige pala, la ipige yule au pengine ikurejee mwenyewe, ina rebound inakuja mwenyewe, kwa sababu Mwenyezi Mungu anajibu ni dua hapa. Kwa hivyo jambo hilo, farada rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan, iwe rehma kutoka kwa Mola wako. Wama fa'altu an amri, dalili ya kumfahamisha Musa kwamba si hakuna jambo lolote nililofanya kwa kichwa changu. Hii ndio ilmu min ladunhu, ilmu kutoka kwa Allah mwenyewe alinipa, ambayo nyie katika utume wenu, katika majukumu mliyopewa nyie, hayaingii katika mambo haya ninayofanya mimi. Wewe ushaona matatu si haba uliopata mwenyewe, umetaka tu suhba umalizike, hadha firaqu baina bainik. Hajasema neno baada pale, ma lam tasti ni ndogo zaidi kuliko tastati, kuona kwamba haya maelezo Maelezo ni kumfahamisha tu, haitaki istitaa kubwa, imekuja tasti ndogo kabisa. Na wanasema alhadhf bimaana alhadath, kitendo chenye action yenyewe inakuwa aqal. Kila ukitoa neno na kila likiwa neno kubwa na ukamilifu, kuna ijaz na tawassu wal itala, urefu katika kuelezea, urefu katika action. Kwa hivyo unapokuwa neno refu, na haya hii kuna hii ilmu ya hadhf fi baadhi ya harufu katika neno nyingi zinakuja. Tanazzalu malaikatu wa ruhu fiha biidhni, inaonyesha mshuko wa siku moja, na tatanazzalu malaika kwa mteremko siku zote na kwa wingi, na tatanazzalu ikizidi neno refu, ukitoa taa moja ikawa tanazzalu na tatanazzal, tanazzalu yake kwa wingi kila siku, asubuhi, kwa mchana, jioni, kwa ni malaika huyu panda huyu shuka, sio wanatekeleza wajibati wanazopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo utaona maneno kama tanazzalu tatanazzal, utaona neno alladhina tatawafahumul malaika, au utaona tawafahum malaikatu dhalimi anfusihim, tawafahum basi wana kidogo, tatawafahum daima, kwa muda. Kwa hiyo nyingi ziko aya ambazo zina ufupi wake, tabaddala au tatabaddal, huna haki an tabaddal min azwajin ghairi, kama hivyo. Na kwa hivyo hapa utaona maneno kama haya tastati, ina maana kila neno la maana yake. Wamesema masala kwamba kuna moja ya Sheikh Ali Al-Kilani, Dr. Ali Al-Kilani alielezea hizi fikra zake kwamba masala ya qarya na balda na Madina, tunamalizia darasa yetu, kwamba siku zote unapoona balad siku zote inakuwa watu wanaoishi katika kijiji, lakini wote matumbo yao ya kabila fulani moja, kama Butun Quraish zote ziko Maka, imekuja watini zaitun, yani hadha albalad alamin, hadha albalad alamin. Ukitazama wote wanaishi Bani Hashim, Bani nani, hao wote Butun Quraishia, Makuraishi, sio? Inatumika neno balda na imetumika hii katika aya hiyo, baldatun tayyiba wa rabbun ghafur, kama imekuja katika sura Saba, matumbo Qahtaniyun, makabila. Na qarya daiman kuna qarya watu wagumu, watu hataki kusikia maneno mara nyingi. Mwenyezi Mungu ahlaka qaryatan, qula tilka qura, mara nyingi zinapotajwa qarya na qura dhalima, kwa sababu nini? Kuna maangamizi pia ndani yake. Lakini Madina kuna hivi na hivi, kuna wema na wabaya. Mwanzo kwamba wabaya tupo hataki kuwapa chakula, akatumia qarya hapa. Ilipokuja nini, wakana fi madina nini ya pili kaja, wakana lighulamaini yatimani fi madina, kuna watu waovu na kuna watu wabaya. Na kwa nini? Kwa sababu abuhu masalih alikuwa wema. Kwa hivyo inapozungumza mazungumzo baina wema na wabaya katika mji haitumii qaria, mara nyingi tunaona Madina. Wajaa min aqsa almadinati rajulun yas'a qala ya qaumi ittabi'ul mursalin, huyu si mtu mwema, anakuja kuambia wabaya. Kwa hivyo jaa min aqsa madina, mwanzo umeanza wadrib lahum mathala ashab alqarya idh jaa almursalun, qarya qarya kayuko jaa min aqsa almadina na kaumu yake, na anaambia yeye qaumi ittabi'u almursalin ittabi'u man la yasalukum ajran wa hum muhtadun. Kwa hiyo mara nyingi zinakuja baina nini, ilipokuja qarya na Madina kuna aina hii. Wadakhala almadina ala hin ghaflatin min ahliha fawajada fiha rajulain yaqtatilani, mmoja mwema mmoja mbaya, wanapigana, hadha min shiati wa hadha min adui, kuna adui na kuna. Kwa hivyo tunasimama hapa inshallah. Kwa hivyo tumemaliza kisa cha Musa na Abdul Saleh. Tubakia sasa hivi tunaingia episode number 4 and Dhul Qarnaini kwa kesho inshallah. Hadha wallahu a'lam.